Ni Jumatatu ya wiki nyingine, ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka Kamisheni ya Ardhi, na kama ilivyo ada na kawaida, ndani yake huwa tunawaalika wageni mbalimbali kutupatia uelewa na mwangaza kuhusiana na sekta nzima ya ardhi na wizara pia katika kufahamu baadhi ya majukumu yake. Ninayekuongozea jina langu ni Ali Kinasa, na leo hapa studio tumepata bahati ya kumwalika Dr. Idris Muslim Hija, ni mwenyekiti wa bodi ya Kamisheni ya Ardhi. Yeye atatujuza zaidi kuhusiana na majukumu ya bodi hiyo ambayo inafahamika kama bodi ya utendaji na usimamizi wa Kamisheni ya Ardhi. Tutafahamu mengi ambayo bila shaka ni muhimu sana katika kuyafahamu kuhusiana na bodi hii. Karibu sana mtazamaji na karibu sana Dr. Idris.
Asante sana.
Nimefurahi kuwa na wewe hapa. Bila shaka tutapata elimu ya kina kuhusiana na bodi hii. Kwanza, si vibaya tukaanza kufahamu muundo wa bodi hii kwa mujibu wa sheria inazungumziaje, lakini bila kusahau pia wajumbe wanapatikana vipi wa bodi hii.
Muundo wa bodi ya Kamisheni ya Ardhi tutaitamka hiyo kwa mujibu wa sheria. Kwanza una wajumbe, ina mwenyekiti ambaye anateuliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Ndiyo.
Alafu kuna wajumbe watatu ambao wanateuliwa kwa mujibu wa nafasi zao, ambao huko kuna katibu mkuu anayeshughulikia na katibu mkuu wa wizara anayeshughulikia na mambo ya ardhi, alafu kuna na katibu mkuu wa wizara anayeshughulikia na tawala za mikoa, alafu kuna naibu mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Hao ndio ambao wajumbe wanaingia kwa mujibu wa nafasi zao.
Sawa sawa.
Na kuna na wajumbe wengine wawili ambao Mheshimiwa Waziri anashughulikia na ardhi, naye amepewa nafasi ya kuteua wajumbe wawili. Sheria hii imefanywa marekebisho.
Ndio.
Sheria yenyewe hasa ni sheria namba 6 ya mwaka 2015, lakini ilifanywa marekebisho kwa mujibu wa sheria namba 6 ya mabadiliko, marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2003.
Sawa sawa.
Ambapo hapo mwanzo katibu mtendaji ilikuwa na Mheshimiwa Waziri alikuwa na nafasi tatu. Lakini kwa mujibu wa marekebisho haya sasa hivi anazo nafasi mbili.
Aha. Hiyo inaleta taswira gani, mwenyekiti?
Nadhani wajumbe kuwa wengi wakati mwingine kunakuwa na hasara zake.
Kuna hasara zake ikiwa wako wengi.
Wajumbe wakiwa wengi, maamuzi wakati mwingine yanakuwa magumu, mijadala inakuwa mirefu, muda.
Lakini sina kweli mijadala ya kujenga.
Ndiyo inaweza ikawa hivyo, lakini pia inaweza ikawa ni kinyume chake.
Sawa sawa.
Sheria ndio walipobadilisha sheria, wanasheria watu wameamua kufanya hivyo. Nadhani wametumia busara na hekima.
Sawa sawa. Baada ya kutueleza hayo kwamba Mheshimiwa Rais ana nafasi yake hususan katika kumteua mwenyekiti, lakini kwa nafasi nyingine za wajumbe na maeneo kama hayo, si vibaya tukafahamu pia majukumu ya bodi ili kuona mchango wake katika kuimarisha sekta hii ya ardhi.
Mwenyekiti. Kwanza kabla ya kwenda kwenye majukumu ya bodi, ni kwamba ili kazi zake bodi zifanyike vizuri, basi kuna katibu wa bodi ambaye katibu wa bodi yeye anateuliwa na wajumbe wa bodi yenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sharti lake ni kwamba kwanza awe ni mwanasheria au mwenye taaluma inayolingana na hiyo, lakini vile vile awe ni mfanyakazi wa kamisheni ya ardhi. Yeye ndio ambaye anaandaa ajenda kwa kushirikiana na mwenyekiti, anaandaa ajenda za vikao. Yeye ndio anaweka kumbukumbu za vikao, kumbukumbu sahihi, na yeye ndio ambao anawajulisha wajumbe tarehe au muda wa kufanyika kwa vikao.
Sawa.
Na vile vile anatakiwa kutoa taarifa sahihi zote zinazohusiana na vikao vya bodi kwa wajumbe.
Sawa sawa.
Tukaenda kwenye majukumu. Kwanza, bodi ina jukumu la msingi au jukumu lake kuu ni usimamizi na wa utekelezaji wa shughuli zote ambazo zinafanywa na kamisheni. Zile shughuli zote ambazo kamisheni inazifanya, basi bodi ndio kazi yake kuzisimamia na kuhakikisha kwamba utekelezaji wake unakwenda vizuri, unakwenda kwa mujibu wa sheria na unakwenda kwa mujibu wa mipango ambayo imepangwa na kamisheni.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba mambo yote yanayofanywa na kamisheni, kwa mfano masuala ya utambuzi na mambo mengineyo ambayo yanahusu sekta ya ardhi, bodi pia inahusika katika kusimamia hili
Kuna kwa ujumla wake yote mambo ambayo yanafanywa na kamisheni ya ardhi, basi bodi inawajibika kwao, na lazima mambo hayo yaidhinishwe, na baada ya kupangwa yaidhinishwe na bodi, hapo yanaweza yakatekelezwa au mengine yanaweza yakatekelezwa, lakini bodi ikapata taarifa, kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya kila siku ambayo lazima shughuli za kila siku zinafanywa na bodi, zinafanywa na kamisheni, hizo hazina haja ya kwamba lazima bodi ijulishwe, lakini bila shaka yatakuwa yameshapangwa kabla.
kwa ujumla wake. Ndiyo, sawa sawa. Lakini yale aha.
Sasa hilo ndio jukumu la msingi. Lakini majukumu mengine mahususi, kwanza ni kuiongoza kamisheni juu ya mambo yote ambayo yanahusiana na utawala na usimamizi wa ardhi. Alafu jingine ni kuidhinisha mipango kazi, mipango ya utekelezaji ya kamisheni, na vile vile inashughulika na mambo ya kuajiri wafanyakazi na kuteua wakuu wa vitengo, wakuu wa division na wakuu wa section za kamisheni. Lakini hii bila shaka ni kwa mujibu wa kanuni au sheria za utumishi wa umma.
Sawa sawa.
Jengine ni kufuatilia na kufanya tathmini ya utendaji wa shughuli za kila siku za kamisheni. Na jengine ni kutekeleza maelezo yoyote ambayo yatatolewa kwa kamisheni na Mheshimiwa Waziri anayeshughulika na ardhi, lakini yawe ni kwa maandishi.
Ndiyo. Aha. Kwa mfano kidogo hapo naweza kutusaidia?
Kwa mfano anaweza akatoa maelekezo Mheshimiwa Waziri, mfanyakazi fulani ateuliwe kwamba mkuu wa division. Hiyo ni kazi kimsingi ni ya kamisheni, lakini waziri naye ana sehemu yake katika kamisheni.
Ndiyo.
Anaweza akaona kwamba kuna mfanyakazi fulani huyu anaweza akawa mfanyakazi akaiongoza vizuri division fulani katika kamisheni.
Ndiyo.
Kwa hiyo anaweza akatoa maelekezo kuipa bodi, lakini maelezo hayo lazima yawe ni kwa maandishi, sio aseme tu kwamba fulani huyu mteueni.
Kwa maandishi.
Mfano na mwingine mfano wa hayo.
Aha. Sawa sawa. Baada ya kutueleza kuhusiana na majukumu, si vibaya tukaangalia baadhi ya picha ambazo mara kadhaa tunazisikia wakati mwingine zinapokuwepo bodi katika taasisi, unakutana na baadhi ya mitazamo tu ya wafanyakazi kuhusiana na bodi fulani, labda ni ngumu sana kupitisha mambo, na hiyo ni kwa mujibu, na hiyo ni kutokana na taarifa tunazopewa na labda management, uongozi wa kati, kwamba wanaomba vitu fulani lakini havikubaliwi, badala yake vinarejeshwa. Hii inatokana na nini hasa?
Kwanza bodi yenyewe inafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Bodi yoyote ile kwa mujibu wa sheria za ile taasisi yenyewe ambayo inahusika.
Ndio.
Na mambo mengi ambayo yanaletwa kwenye bodi, kwanza lazima apitie kwenye uongozi wa taasisi, kwenye management.
Ndio, uongozi wa taasisi. Sawa sawa.
Vikao vya management vinakaa, vinajadili mambo, alafu baadaye ajenda zinaletwa kwenye bodi kupitia kwa katibu wa bodi, zinajadiliwa. Sasa kama kutakuwa na kitu ambacho hakikupitia kwenye management, pengine mkuu tu wa taasisi ameamua kukileta kwenye bodi, na bodi baada ya kuona kwamba mbona hiki kitu
Mashiko.
hakina mwelekeo mzuri, anaweza akahojiwa katibu, au akahojiwa kiongozi yule wa taasisi. Hivyo swala hili linaweza kulimepitia kwenye management, mbona tunaliona kama haliko vizuri. Sasa hapo akisema kwamba hili halikuwa hakupitia, hilo tayari ni swala ambalo linaweza likaleta utata na pengine lisikubaliwe kama ambavyo CEO alikuwa anatarajia.
Sawa sawa.
Lakini kwa kawaida bodi ambazo zinafuata taratibu, zinafuata sheria ambazo zimewekwa na ile taasisi, kwa ile taasisi yenyewe, sidhani kama kunaweza kukawa na utata wa namna hiyo.
Inawezekana akaweko mjumbe mmoja au wawili katika bodi ambao wao pengine wanahoji sana, anaweza kuwa anahoji sana, anauliza masuala mengi, ana nini. Kwa hivyo yule watu wanaweza kuona kama anawakwaza. Lakini na yeye anakuwa na nia njema, sio kwa njia
Kuharibu.
ya kuharibu. Sasa akiweko mtu kama yule ambaye anahoji sana na nini, mwisho wake inakuja tena inajumuishwa, kwa sababu anauliza kwa niaba ya bodi. Kwa anaweza kuulizwa kwamba kusema kwamba hii bodi ya mara hii mbona inatutatiza, inatukwaza.
Sawa sawa.
Lakini hakuna bodi ambayo inapenda taasisi yake ikwame kwa mambo, kwa sababu imewekwa pale kwa ajili ya kusaidia taasisi.
Ikwame.
Na kama umeshindwa kuisaidia taasisi, ina maana ndio umeshindwa kazi.
Sawa sawa. Dr. Idris, kwa upande wako binafsi, unaona ni ipi bodi bora? Ni ile ambayo itakuwa na mwenyekiti lakini wajumbe wake, miongoni mwa wajumbe watakuwepo wajumbe wa aina hiyo ambao si rahisi kupitisha mambo tu, badala yake wahoji kwa kina, lakini kuwa na bodi ambayo kutakuwa na mwenyekiti alafu wajumbe wake ikawa ni watu wa hewala.
Hilo la mwisho ulilozungumza halitaisaidia taasisi, ya kwamba yanaletwa ajenda zinajadiliwa, zinaletwa zijadiliwe, baadaye zipitishwe, lakini kama zilivyoletwa na management, basi inawekwa right tu, hakuna mtu anayehoji, hakuna mtu anayeuliza. Hilo itakuwa kidogo ni matatizo. Bodi lazima ihoji, lazima iulize kuna kwa nini hiki kimefanywa hivi, faida zake zikoje.
Sawa sawa.
Ingawa faida ni zote zitakuwa zimeelezwa kwenye waraka ambao unaletwa pale, kwa sababu ni ajenda zote zinaletwa kwa njia za nyaraka.
Sawa sawa.
Lakini bado kunaweza kuwa na masuala ambayo mtu hajafahamu moja kwa moja. Kwamba lazima ahoji, aulize, na management inakuweko kwenye vikao kama vile iwe tayari kujibu.
Aha. Wewe kama mwenyekiti, ufanisi wa bodi unautafsiri kuwepo kwa misingi gani? Tunaweza kusema hii ni bodi ambayo inafanya majukumu yake kwa ufanisi.
Kwanza jambo la mwanzo ni kufuata sheria. Taasisi yote iliyoundwa ipo pale kwa mujibu wa sheria, na bodi yenyewe imeanzishwa kwa mujibu wa ile sheria yenyewe na ikapewa majukumu. Kwa kitu muhimu ni kutekeleza majukumu ambayo imepewa na kuto kutekeleza mambo ambayo si miongoni mwa majukumu yake na ambayo inaweza yakaleta athari. Kitu chengine ni kutokuwa na interest binafsi.
Ndio, utashi.
Yani utashi binafsi katika maamuzi. Katika maamuzi, katika mjadala wote unaiangalia taasisi yenyewe, unaangalia na faida ya nchi, unaangalia na faida ya wananchi ambao taasisi ile inahudumia.
Sawa sawa.
Hiyo ndio bodi ambayo itakuwa inatekeleza kazi zake vizuri.
Aha, sawa sawa. Tukitazama sasa kwa jicho la wananchi, wao wanaweza kusikia maelezo haya na kusema kwamba sasa bodi hii inahusika katika taasisi tu husika, sisi inatugusa vipi moja kwa moja? Iwapo tutakuwa tuna malalamiko, changamoto, mapendekezo ya hapa na pale, hatuwezi kuifikia bodi au bodi inatugusa vipi hasa sisi?
Bodi kwa kawaida inategemea na ile nini taasisi yenyewe inayohusika, lakini bodi mara nyingi, sio mara nyingi ya kwenda moja kwa moja kuonana na wananchi au hata kufanya kazi za kawaida, kwa sababu unapofanya bodi inapofanya kazi za kawaida ambazo zinatakiwa kufanywa na watendaji wa taasisi au uongozi wa taasisi, sasa itakuwa unaingilia majukumu ya taasisi wale watendaji wakuu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wao waache wafanye kazi, kama kuna miongozo wapewe miongozo wafanye kazi. Kuna matatizo watu wajadiliane, matatizo yaondolewe, lakini sio swala la kuingilia kazi za kila siku za taasisi. Sasa kwa upande wa wananchi, mara nyingi kuna watendaji wa kamisheni ambao wao ndio wanakwenda moja kwa moja kwa wananchi, lakini kunaweza kuwa na matukio ambayo na bodi inatakiwa iwepo, angalau mjumbe mmoja au wawili, sio lazima kwenda wote, ambao wao watakuwa wanaiwakilisha bodi, na pale kama kutakuwa na masuala, kama kutakuwa na maelezo yote ambayo yanatakiwa yatolewe na bodi, kwa yule ambaye anawakilisha pale anaweza akajibu.
Iwepo.
Na mfano hai tu, mfano kama juzi wiki Tulikuwa na karibuni hivi tulikuwa na wiki ya ardhi na makazi. Mimi kama mwenyekiti na makamu wangu mwenyekiti tulikuwa na mpaka Pemba, ambako kule vile vile kulikuwa na matukio mbalimbali na tulishiriki, na kuna masuala ambayo tuliulizwa tulijibu. Kwa hiyo mambo ya kawaida bodi kushirikiana na watendaji na kwenda mpaka kwa wananchi inapobidi, inapokuwa na haja ya kufanya hivyo.
Aha.
Kwa sababu bodi yenyewe kimsingi nakutana mara tatu mara moja kwa miezi mitatu kiutaratibu.
Sawa sawa.
Labda kuwe na vikao vya dharura, itokeze dharura hapo inaweza ikakutana kwa dharura, lakini kwa kawaida ni mara 4 kwa mwaka.
Aha, sawa sawa. Bodi inaweza kuchangia ubunifu wa kiutendaji kwenye taasisi husika?
Inaweza. Na ndio mara nyingi wajumbe wa bodi hawateuliwi kwa bahati mbaya.
Vipi?
Wanateuliwa wajumbe wa bodi kwa mujibu wa elimu yao, kwa mujibu wa uwezo wao, au uhusika wao katika ile taasisi.
Sawa sawa.
Kwa mfano hapa tunaposema bodi yetu ina wajumbe, naibu mwanasheria mkuu. Unajua mambo ya ardhi.
Sawa.
Sheria ziko nyingi. Kuna kama sheria 7 za ardhi. Sheria nyingi. Kwa hivyo mwanasheria mkuu na naibu mwanasheria mkuu akimwakilisha mwanasheria mkuu anasaidia katika kuja mambo ya kisheria. Kuna katibu mkuu ambaye anahusikana na mambo ya wizara, anahusikana na mambo ya ardhi. Kwa naye vile vile ndo anayewasilisha nini. Katibu mkuu anayehusika na tawala za mikoa, naye vile vile tawala za mikoa huko ndiko kwenye ardhi na serikali za mitaa.
Ndiyo.
Kwa wale wajumbe wanakuwa wanateuliwa kwa mujibu wa nafasi zao, kwa mujibu wa elimu yao na taaluma zao.
Sawa sawa.
Na hapo ndipo ambapo sasa mchango wao unakuwa mkubwa katika kubuni mambo, katika kutoa takwimu, taarifa. Kwa mfano kama hii wiki ya ardhi na makazi, mara hii ndio mara ya mwanzo iliyofanywa na wajumbe wa bodi yetu sisi, hii ndio ambao tulipendekeza kiweko kitu kama hicho.
Sawa sawa. Aha. Ni kitu kizuri sana.
Makamu mwenyekiti wetu ndio ambaye alikuja na wazo hilo, tukalidajili kwenye bodi, basi hatua zikachukuliwa, tukapelekwa wizarani, mambo yamefana, umeona mwenyewe.
Tumeona na imefanyika kwa mafanikio makubwa. Lakini wewe binafsi unadhani yale malengo tuliyoyategemea hasa tumeyafikia kwa kuwepo wiki ile ya ardhi?
Kuna malengo ya aina mbili mpaka tatu. Lengo la mwanzo kama unavyojua ilikuwa ni kutoa taaluma, ambalo kwa kiasi kikubwa tumelifikia.
Ndio.
Lakini taaluma haiji kwa siku moja.
Kweli.
Ni kitu ambacho kinaendelea.
Kinaendelea.
Jambo la pili ilikuwa kuwajulisha wananchi.
Ndio.
Kuwajulisha wananchi kwamba bodi, kwamba nini, wizara ipo, kamisheni ya ardhi ipo, na ina taasisi zake ndani, idara zake ambazo kila moja ina majukumu yake.
Ndio.
Kwa hivyo majukumu ya kamisheni ya ardhi vile vile yameelezwa kwa wananchi. Ndio hiyo taaluma yenyewe. Kwa hivyo malengo kimsingi wananchi wamefahamu, wananchi wameshiriki katika shughuli mbalimbali. Na moja kati ya shughuli kubwa ambayo ilikuwa inafanywa ni shughuli ya kutoa elimu ya uhaulishaji na vile vile kutoa hati. Kutoa hati za matumizi ya ardhi ambayo tulizitoa katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa ile kutolewa pale hadharani, watu wameweza kwenda, wameteuliwa baadhi ya watu wamepewa. Kuna maeneo mengine tumetoa wale wote ambao walikuwa wanastahili pale. Kwa wale wengine nao wamepata kujua umuhimu wa kuwepo kile kitu, wa kuwepo hati, matumizi yake, umuhimu wa uhaulishaji, watu wameweza kujua.
Ndio.
Kwa hivyo malengo kwa kiasi kikubwa ya hasa hili maadhimisho haya ya mwanzo tunahesabu kwamba tumefikiwa, tumefanikiwa. Lakini kitu ambacho kitaendelea kila mwaka. Na in fact Mheshimiwa Rais siku ya kilele ile aliagiza kwamba baada ya kufanyika mara moja kwa mwaka ifanyike mara mbili kwa mwaka.
Mara mbili. Sawa sawa.
Na tunajitayarisha kwa hilo.
Kwa maana hiyo ni jambo ambalo kwa kweli ubunifu umesaidia na umeleta mwangaza.
Ndio.
Lakini mwenyekiti, tukitazama kwa baadhi ya mataifa mengine namna taasisi zinazohusika na sekta hii ya ardhi, kwa wao kidogo kwenye urahisi umeongezeka ukilinganisha na kwetu. Kwa mfano, wao wamewekeza zaidi katika matumizi ya teknolojia, Kwa mfano unapotaka kufanya tu uhaulishaji, haina haja uende katika taasisi husika, badala yake unaweza tu ukatumia simu yako ya mkononi, unaweza ukatumia kifaa chako cha kielektroniki ukapakua fomu kupitia mtandao ukajaza. Hakuna taarifa ambayo itakuhitaji ufike kule katika taasisi moja kwa moja. Ni jambo ambalo linaleta urahisi kutumia nauli, fedha kidogo kwa ajili ya kuendesha huduma na mambo kama hayo. Sisi bila shaka tunatamani kufikia katika hatua hiyo. Mwenyekiti, unaweza kutuambia ni lini?
Karibuni, kwa sababu tayari mfumo unatayarishwa, mfumo unatayarishwa na umefikia katika hatua nzuri.
Kweli.
Kwa wakati wote pengine ndani ya mwaka huu au mwanzoni mwa mwakani unaweza kawa ule mfumo uko tayari na ukaweza kufanya kazi na ikafanyika kama hivyo ambavyo umefanya. Lakini mfumo kuwepo kwa mfumo ni kitu kimoja, na wananchi kuweza kuutumia mfumo ni kitu chingine.
Kutumia.
Kwa hivyo hayo yote yanakuja yanahitaji taaluma. Kwa mfumo utatayarishwa au unatayarishwa, utakuwepo, taaluma itatolewa kwa wananchi wajue namna ya kutumia, na mambo yote ambayo yanahusiana na mfumo yataelezwa kwa wananchi. Kwa hiyo tunaelekea huko, na safari, watu wanasema safari ya nini 1000, hatua 1000 huanza kwa hatua moja.
1000 huanza moja. Sawa sawa.
Kwa hiyo na sisi tunakwenda huko.
Sawa sawa. Na pengine tupo katika hatua ya 700 huko.
Ya, nusu tumeshaipita
Tumeona maboresho mengi yamefanyika, mabadiliko tunayaona. Hivi karibuni pia tuliona uzinduzi ule wa kanuni mpya za uhaulishaji.
za uhaulishaji.
Tumeona kuna nafasi yao masheha, kuna nafasi yao watu ambao wana uzoefu katika eneo husika katika mambo haya haya yanayohusika na masuala ya uhaulishaji. Lakini ukiachana na swala hilo, unaweza kusema tangu kuanza kuhudumu nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya kamisheni ya ardhi, kuna mambo gani ya kiupekee ambayo hata leo umeondoka umeenda sehemu nyingine, lakini utasema kwamba mambo muhimu yaliyofanyika haya nayakumbuka kwa sababu nilikuwepo mimi hapa katika bodi ya kamisheni ya ardhi?
Mambo ni mengi, lakini nalolianza ambalo kitu mara mwanzo kufika kwenye kamisheni yetu ilikuwa haina nembo, ilikuwa inatumia nembo ya SMZ, na hii ni taasisi ambayo inajitegemea, na taasisi zote za namna hii zinakuwa na nembo yake.
Inajitegemea sasa.
Kwa kitu cha mwanzo katika bodi yetu hii tulibuni na tukapitisha nembo rasmi, na ndio maana kamisheni sasa hivi inayo nembo yake.
Sawa sawa.
Hilo ni jambo moja ambalo
Unajivunia nalo.
najivunia nalo. Jambo jingine ni huu ubunifu wa wiki ya ardhi na makazi ambao sisi bodi yetu ndio ilibuni na ikaleta mafanikio makubwa katika nchi yetu kuhusiana na mambo ya ardhi.
Ardhi.
Lakini jambo jingine ni mahusiano. Mahusiano mazuri tuliokaa nayo hii bodi yetu sisi, na mnaweza kusema mimi kama Idrisa, mahusiano ya wafanyakazi na wafanyakazi wote wa kamisheni.
Sawa sawa.
Na kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa ni mwalimu na wafanyakazi wengi wa kamisheni ya ardhi hasa wamepitia chuo cha taasisi ya Karume, ambapo mimi nilikuwa mwalimu, nilikuwa mkuu wa chuo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wengi tunafahamiana. Sasa ile nayo imesaidia kwa mahusiano kuwa mazuri zaidi na imeipeleka mbele kwa haraka haya mafanikio ambayo tunayaona sasa hivi.
Sawa sawa. Ukaribu au mahusiano mazuri, wengine hutafsiri kwamba ili niwe na mahusiano mazuri na Dr. Idrisa, mwenyekiti wa bodi husika, kwa mfano bodi ya kamisheni ya ardhi, ni baada ya pale kuwa na mazungumzo, lakini nikimwambia changamoto kuhusiana labda na taasisi yetu au mapendekezo fulani kuhusiana na taasisi yetu, kuyapokea moja kwa moja tu kwa sababu tuna mahusiano, na nikatumia njia hiyo kama ni njia fupi, ni njia ya haraka.
Hapana, hakuna njia ya mkato wa mafanikio.
Sasa unajidhibiti vipi na hayo?
Watu wanakuja wananieleza personally matatizo ya kamisheni yaliyokuwepo na hata matatizo ya wao binafsi, Lakini hakuna hata kitu kimoja ambacho nimekichukua mimi kama mwenyekiti wa bodi na kukitolea maamuzi au pengine kutoa maelekezo kwa uongozi wa kamisheni kwamba hiki kibadilisheni, kifanyeni hivi. Anayekuja namwambia swala lako nimelisikia, lakini wewe una uongozi wako, basi peleka kwa uongozi, italetwa kwenye bodi, tutalishughulikia. Au nalichukua, maana wengine wanaweza kuwa na hofu au na kiongozi wake. Nalichukua, naonana na kiongozi wa idara au yote anayehusika, namwambia bwana, kuna jambo fulani nimelisikia, au wafanyakazi fulani wamekuja kunieleza na nini na nini. Basi nenda kalifanyie kazi. Inafanywa kazi, baadaye inakuja kwenye bodi. Kwenye bodi na linatolewa maamuzi. Na nashukuru kwamba watu wanaifurahia hiyo hali. Maana ni mtu ambaye wanaona ni mwenyekiti wa sasa hivi, ni mtu ambaye anafikika. Wewe unaweza ukaenda ukazungumza na jambo lako, jambo lako likafanyiwa kazi.
Hiyo inaruhusika kabisa.
Lakini hakuna mtu ambaye anategemea kwamba hilo jambo litafanyika kirahisi kwa namna anavyotaka yeye. Lazima mjadala utakwenda, maamuzi atakokuja atakuja kama kwa niaba ya, kwa faida ya taasisi kwa ujumla wake.
Sawa sawa. Ni kama vile sasa tunafungua dirisha kwa wengine, baadhi ya watendaji sasa kufika kwa Dr. Idris, wakiona wana changamoto zozote kuzileta.
Nimewakaribisha toka siku ya mwanzo. Toka siku ya mwanzo ambayo bodi yetu imetambulishwa
Lakini tu maamuzi hayatoki hapo hapo, lazima yaletwe kwa mtiririko ule kwa mujibu wa sheria.
kwa bila shaka kwa utaratibu ule ule, lakini hakuna wazo ambalo litaletwa kwangu mimi nikaliwacha pale pale, kwa sababu naamini mpaka mtu kukaa akaliona wazo akalifikiria kwamba lifanye, whether litakuwa na faida ya taasisi ya kamisheni au yake yeye mwenyewe binafsi, lakini lazima atakuwa amekaa amewaza amefikiri. Kwa hivyo na mimi lazima nichukue muda wa kulitafakari, wa kulizungumza. Naweza kuzungumza moja kwa moja wakati mwingine na katibu mtendaji, kwa sababu sio kwamba kila kitu upeleke kwenye bodi. Mengine maamuzi mengine anataka jambo la haraka, kikao cha bodi kimekaa leo, baada ya miezi mitatu ndio kitakaa tena. Kwa basi unaweza kujadiliana na katibu mtendaji na maamuzi ya busara yakapita.
Mwisho tu, Dr. Idrisa, una uzoefu mkubwa kwenye nafasi hii. Unapoona mtendaji analeta labda mapendekezo au malalamiko ambayo pengine alipaswa kupita katika njia hiyo ya management na kuyaleta katika bodi, lakini yeye akatumia hii njia ya mkato. Kwa uzoefu wako tu, huwa unapata taswira gani kwenye taasisi hiyo husika?
Kwenye taasisi husika, kwanza likitokezea jambo hili, na maana hiyo management ina matatizo, kwa sababu kwa utaratibu wa kawaida ukiona mfanyakazi anaikwepa management yake, anamkwepa mkuu wake wa division kwa mfano, anamkwepa kama ni mtu yuko kwenye kitengo, anamkwepa mkuu wa kitengo, anamwepuka mkurugenzi pengine wa idara, na anakuja moja kwa moja kwa mwenyekiti. Ina maana hapo pana tatizo, ama pana tatizo lake yeye binafsi au pana tatizo la taasisi yenyewe. Hayo yote, mambo yote lazima yaanzie kwenye ngazi ya chini, yanakuja kwenye ngazi ya juu.
Ngazi ya chini.
Na mara nyingi wala sio busara, sio busara kuruhusu hii hali kutokea, kwamba mfanyakazi anakuja moja kwa moja kwa uongozi wa juu, na unapoenda kumuuliza kiongozi wake anakuambia hilo jambo hajaniambia huyu mtu, wala silijui. Sio busara katika utendaji. Ni vizuri hatua kwa hatua zifikie. Ikifika kwangu mimi nikimuuliza katibu mtendaji anajua, aseme yes anajua, tulikwisha kulizungumza, lakini pengine hatukufikia muafaka, au kulikuwa na jambo hili na hili halikufanikiwa, ndio maana nimekuja kwako.
Sawa sawa. Mimi ni kushukuru kwa muda wako na kutueleza mengi hapa, ikiwemo zaidi kuhusu majukumu ya bodi yetu ya Kamisheni ya Ardhi. Asante sana.
Na mimi nashukuru sana kuipata nafasi hii kwa kuiwakilisha Kamisheni ya Ardhi pamoja na bodi ya Kamisheni ya Ardhi ambayo tunaitumikia nchi
Nikushukuru sana, na kweli mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi bila shaka.
bila shaka, na hata kwa mazuri zaidi.
Asante. Asante sana.
Asante sana Ali.
Asante. Na mtazamaji, katika hatua hii tumekamilisha kuangaza majukumu ya bodi ya Kamisheni ya Ardhi, Na bila shaka tuliyezungumza naye ni mwenyekiti wake Dr. Idrisa Muslim Hija. Ametueleza mengi kulingana na yale ambayo tumemuuliza. Angalau pia tumekwenda nje kidogo katika kupata ule ufanisi na kuona namna gani bodi inatekeleza majukumu yake na uongozi uliopo katika bodi hiyo. Kwa niaba ya wote tunakushukuru sana. Mimi ni Ali Kinasa, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Wiki ijayo tutakutana tena hapa.